Nataka umwambie wewe ni Bwana. Penye nimeingia katika ndani ya nyumba yako, penye nimesikia unatendea watu, penye nimesikia unainua wengine, penye nimesikia Bwana umetendea wengine, penye nimesikia ni siku yangu, kutane na mimi, kutana na mahitaji yangu. Ambia Mungu leo nipumzishe mizigo, mwambie leo nipumzishe mizigo, mwambie leo mizigo yangu naiacha kwako, mwambie leo unabeba mizigo yangu. Mwambie leo unanibebea mizigo. Mwambie leo unanibebea mizigo. Mwambie leo Bwana, mizigo yangu ninaiacha kwako, sitarudi na mizigo tena nyumbani. Anasikia Bwana yuko hapa, yuko hapa kubeba shida zako, yuko hapa kubeba masikitiko, yuko hapa kubeba taabu, yuko hapa kubeba kila uchawi wenye ulionuziwa, yuko hapa kubeba kila shida, yuko hapa kubeba biashara yako, yuko hapa kubeba familia yako, yuko hapa kubeba watoto wako. Yesu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Mfalme, nimemuona, nimemuona akikuja Bwana, nimeona akija na utukufu, nimeona akija kubariki watu, nimemuona Bwana, nimemuona Jehova, nimeona Mungu wa Eliya, nimeona Mungu wa Ibrahimu, nimeona Mungu wa Isaka, nimeona Mungu wa Yakobo, nimeona Mungu wa Ibrahimu, nimeona Mungu wa Isaka, nimeona Mungu wa Yakobo, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana akija kubeba mizigo ya watu, nimeona akija kubeba mizigo ya watu leo, nimeona akikuja kupumzisha watu, nimeona akikuja kubadilisha watu, nimeona akikuja kuinua watu. Biblia anakuja Bwana, Bwana yuaja, Bwana yuaja kwa utukufu na kwa wingu, anakuja Baba, anakuja Jehova. Huyu Bwana anakuja, anakuja Mfalme, anakuja Bwana Yesu, anakuja Jehova. Nimemwona Mfalme, nimemwona Jehova, nimemwona huyu Mungu anakuja kwa wingu, anakuja kubeba taabu za kila mtu, anakuja kubeba mizigo, anakuja kubeba, anabeba Bwana, anakubebea leo. Ikiwa ni ndoa anabeba, ikiwa ni biashara inabebwa, international business, ninaona international business, ninaona international business, ninaona international business ikitengenezwa, ikitengenezwa na Bwana, international business, international business, ninaona ikitengenezwa na Bwana, international business. Ninaomba Mungu wa majeshi anatengeneza hiyo njia, inakuwa mpya tena, inakuwa mpya tena. I saw this way, I saw the way, I saw the way, I saw the way of Jehovah, I saw the way of Jehovah, God of Elijah, God of Abraham, God of Isaac. Nimeona akitengeneza the way, njia ndio hii, ametengeneza mbele yako, anatengeneza leo, mambo yanabadilishwa, mambo yanakuwa mapya, yanakuwa mapya, yanakuwa mapya, yanakuwa mapya, yanakuwa mapya. Right now, right now, right now, in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Hallelujah. We glorify you today. Hoi, nimekuona Baba.
Kuna katoto kanapita kale kanapiga
Hallelujah. Hallelujah. We praise you, Jehovah, in the name of Jesus. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru Mungu wa Eliya, ninakushukuru Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ninakushukuru Mungu wa Israeli. Baba mkuu, Mungu wa mbingu, uliumba mbingu na nchi, uliye na nguvu za kufufua wafu, ulio na nguvu za kutembeza viwete, ulio na nguvu za kuumba upya tena, wewe uliye kasayale kila mahali, wewe ndiwe Bwana.
kama uchi ya Pastor Alphonse yale, yale ya color white kama uchi ya Pastor Alphonse, yale mabuti ya color white yale kama ya mabuti ya yale pale.
Hivi nakuinua kwenye madhabahuni haya sasa, nikikupa nafasi yako tena Bwana, kutembelea watu wako in the name of Jesus. Uwatembelee Bwana, uwatembelee Mfalme, na ukatende kama ulivyojikusudia in the name of Jesus Christ.
Ah, bibi tumempiga picha. Ameenda.
We pray and we believe. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Asifiwe. Mke wangu ni huyu hapa.
Watoto wako huko juu, wako wametulia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. So nina furaha ya Bwana kukuona katika ndani ya nyumba ya Mungu. Kuna kitu mzee amezungumza. Amesema amefuata mtumishi wanaenda katika ndani ya nyumba ya Bwana. Lakini labda mzee alikuwa anatarajia jengo kubwa sana, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoingia hakuna kitu moja amesema pale. Amesema kama mtumishi anaingia kwa uchafu nitaingia na yeye. Kama anaingia kwa usafi nitaingia na yeye. Sasa mzee akitoka hapa ndiye atajua alikuwa ameingia kwa uchafu ama kwa usafi. Haleluya. Kama alikuwa ameingia kwa uchafu atajua. Kama ameingia kwa usafi atajua. Praise the Lord. Mzee, karibu kwa jina la Yesu. Ninajua umeingia mahali palipo sawa. Hapa ndipo nasikia sauti ya Bwana katika jina la Yesu. Mimi nataka niende moja kwa moja katika ndani ya neno, alafu mengine itafuata. Chukua Biblia yako, chukua kalamu yako, tukaweze kuona nini Bwana anazungumza nasi siku ya leo. Hivi Bwana alinitembelea jana usiku, ilikuwa ni siku ya Friday. Ilikuwa ni usiku na karibia morning glory. Cha ajabu kenye niliona kama wingu limekusanyika. Wingu tu ndogo design ya ngumi. Lakini ile wingu cha ajabu ndani yake ilikuwa imebeba mvua. Design tu ya ngumi ndani yake imebeba mvua. Alafu lile wingu linashuka pole pole tu. Hiyo maono ilinishangaza mpaka nikastuka. Inashuka pole pole design ya ngumi. Inashuka tu pole pole. Inashuka pole pole. Sasa nikataka kujua inaenda wapi. So nilipoanza kutazama mahali inaenda, nikashangaa inakuja hapa. Alafu kidogo ilipofika hapa juu ikapanuka. Ikapanuka. Ilikuwa ya ngumi lakini ikapanuka. Ikafunika mahali pote. Alafu ule mvua ulikuwa ndani ya ile wingu ikaanza kumwagika. Praise the Lord. Ndani ndani ya ile wingu nikaona neno limeandikwa pale. Katikati ya ile wingu nikaona neno limeandikwa pale. Na nilipoamka kufunua lile neno lilinishangaza sana. Kile Bwana anazungumza na kanisa. Praise the Lord. Ni ujumbe mkubwa sana. Ujumbe wa kutisha, lakini ni wa kuokoa kanisa. Ni ujumbe wa kutingiza, lakini unaokoa kanisa. Haleluya. Ikawa Bwana alikuwa anazungumza na kanisa na nikaelewa immediately hiyo ni ujumbe wa kanisa. Haleluya. Nikaelewa hiyo ni ujumbe wa kanisa, nami nikaambia Bwana, nikapiga magoti nikamwambia niko tayari kupeleka ujumbe huu. Ni kwa sababu kuna mtu unamtafuta, maana kuna watu unatafuta katikati ya ujumbe huu, na ujumbe utakapoachiliwa hakika ule mtu atakuwa ameshapatikana. Kabla ile ujumbe iachiliwe na malaika wa Bwana, hatakuwa ameshapatikana. Huyu mtu mwenye Mungu anatafuta ni lazima apatikane, kwa maana Bwana ameachilia kutoka juu mbinguni. Na nikasikia neno la Bwana likisema ya kwamba malaika mwenye aliye na injili ya milele amesimama. Huyo malaika mwenye injili ya milele anapasa sauti kwa watu, akiambia watu, sikizeni, hii ni injili ya milele Bwana anatuma kutoka mbinguni, haijaguswa na mtu yoyote, lakini ni injili kamilifu. Ule malaika anaposimama anapasa sauti, nikasikia ile sauti, nikajua basi kuna mtu mwenye anatafutwa na Bwana, na leo ni lazima kapatikane. Huyo mwenye anatafutwa na Mungu lazima apatikane, ni lazima apatikane, na historia yake itabadilishwa. Utakuwa mwingine wa tofauti, hautakuwa venye umekuzoea. Baada ya Bwana kukupata, baada ya Bwana kukushika, basi mambo yako inabadilisha automatically. Hallelujah. Inabadilisha automatically. Praise the Lord. Hallelujah. Soma kwenye nami kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana, Revelation 9. Ufunuo wa Yohana, kama unaandika andika tu, na kama kuna Biblia kuanzia mstari wa kwanza katika jina la
Yohana 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 4.
mpaka 4. Yes.
Neno la Bwana linasema ya kwamba
Neno la Bwana linasema ya kwamba
malaika watano akapiga baragumu,
malaika watano akapiga
Akaona nyota iliyotoka mbinguni
Akaona nyota iliyotoka mbinguni
imeanguka juu ya nchi,
imeanguka juu ya nchi,
naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
naye akapewa ufunguo ya shimo la kuzimu.
Akalifungua shimo la kuzimu,
Akafungua shimo la kuzimu,
moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
moshi ukatoka kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Jua na anga zikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Nzige wakatoka katika ule moshi
Nzige wakatoka katika ndani ile moshi,
wakaenda juu ya nchi,
wakaenda juu ya nchi,
wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi.
wakapewa nguvu kama vile nge wa nchi walivyo na nguvu.
4.
Ine,
Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi
wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi,
wala kitu chochote kilicho kibichi,
wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote.
mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika kipaji vya nyuso zao.
Rudia tena hapo hapo.
Ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Ila wale watu Ila wale watu wasio na muhuri wa Mungu kwenye vipaji vyao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema, basi Yohana akaona malaika watano, na malaika amesimama, malaika akapiga parangumu, manake akapiga karubeta. Alipopiga karubeta, maandiko inasema nyota akapewa funguo, nyota akapewa ufunguo, na nyota akashuka kutoka mbinguni, akafungua shimo la kuzimu. Na lile shimo lilipofunguliwa, kenye kilitoka ndani ya lile shimo, kulitoka moshi, kulitoka moshi, tena moshi mkubwa, ukatia giza mwezi na jua ikatiwa giza.
Oh, yes. Yes. Yes.
Na maandiko inasema katikati ya ile moshi wakatoka jeshi, wakaambiwa, sikizeni nyinyi inge, basi mnapoingia katika ndani ya nchi, basi msidhuru majani wala msidhuru miti wala msidhuru chochote kilicho kibichi, lakini mtadhuru wale watu hawajapigwa muhuri wa Mungu.
Yes. Amen.
Haleluya! Hawajapigwa muhuri wa Mungu.
Oh yes.
Ujumbe wangu uko wapi? The staff of the Lord.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Ujumbe wangu uko kwenye muhuri wa Bwana. Ni kwa nini malaika akapiga parangumu? Ni kwa nini nyota akapewa ufunguo? Ni kwa nini ufunguo kuzimu ikafunguliwa? Na ni kwa nini jeshi la kuzimu likatoka? Na ni kwa nini likapewa amri, likaambiwa kwamba ingieni, lakini msidhuru majani na msidhuru miti, msidhuru chochote kilicho kibichi, lakini mkamate ule mwanadamu mwenye ana muhuri wa Mungu.
Amen.
Hiyo ni question.
Amen.
Hiyo ni swali, eh? Hallelujah.
Amen.
Neno ni ngumu, eh? Lakini litakuwa rahisi. Praise the Lord.
Amen.
Kwa nini wakaamrishwa na kwa nini wakaambiwa mdhuru wale watu? Ni kwa nini wachaambiwa dhuru majani? Ni kwa nini wachaambiwa kadhuru miti? Kwa nini wachaambiwa kadhuru ng'ombe? Kwa nini wachapewa amri kadhuru mbuzi? Kwa nini wachaambiwa kadhuru maji? Wameambiwa kadhuru ule mwenye mwanadamu mwenye ana muhuri wa nani? Wa Mungu peke yake. Hiyo ndio order yenye walipewa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Unaweza jiuliza ni kwa nini Bwana akatoa amri kama hiyo. Sikiza neno la Bwana. Maanake ni kwa sababu gani? Mwenye hajapigwa muhuri wa Mungu hana protection,
Amen.
hana mlinzi, hana mtetezi, hana nguvu, hana mtu wa kumtetea.
Oh yes. Yes. Yes.
Ndio manake ile jeshi la kuzimu linafuata ule mtu kwa sababu hana the stamp of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Ndio manake lile jeshi linatafuta mtu mwenye ana muhuri wa Mungu, linatafuta mwenye ana muhuri wa nani? Wa Mungu.
Amen.
Maana sijasikia neno likisema ati ya kwamba mtakapo Ya nchi, tafuteni mwenye ako na muhuri. Hapana, imesema mwenye hana muhuri wa Mungu, mwenye hana stamp of the Lord, mkamtese huyo. Mwenye haonekani na Mungu, mkamdhuru huyo. Anaenda kudhuriwa kwa sababu hana muhuri wa nani? Wa Mungu. Manake hautambulikani na mbingu, manake hauna mtetezi, manake hauna nguvu. Basi pepo inaweza ingia kwako, mchawi anaweza ingia kwako, mwizi anaweza ingia kwako, magonjwa yanaweza ingia kwako, kwa sababu kwenye uso wako akiangalia kuna the protection, akiangalia kwenye nyumba yako hakuna mlinzi, akiangalia kwenye maisha yako hakuna Mungu.
Amen. Yes. Yes.
Ndio maanake mchawi anaweza pata nafasi akaingia. Haleluya!
Amen.
Ndio umesikia, si jeshi limetoka mahali pengine, linatoka kuzimu, kwa sababu ana muhuri wa Mungu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sijui kama unaelewa venye naelewa hilo neno. Haleluya.
Amen.
Ukichunguza hapo ndani yake utaelewa nguvu yenye iko ndani hapo katika ndani hilo neno.
Oh yes.
Utaelewa maana yake. Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini hawakuambiwa endeni mkatafute wale kwenye uso wao kuna muhuri wa Mungu? Kwa nini hawakuambiwa endeni mkatafute wenye wanamwabudu Mungu? Waliambiwa nendeni mkatafute, mkiangalia kwenye uso zao, mnatazama mnaona hakuna muhuri wa Bwana. Mnapotazama mnaona kitu kingine tofauti, si Mungu kwa uso wao, hamuoni huyo Mungu. Basi huyo mtu mkimpata mumtese. Haleluya. Huyo mtu mkimpata na ateswe. Kwa sababu gani? Hakuna the stamp of the Lord. Haleluya. Muhuri wa Mungu, na wako na nguvu kama ya farasi.
Amen.
Yaani kwa mnyama moja hako na nguvu ya simba, hako na nguvu ya nyoka, hako na nguvu ya farasi. Maanake akienda ni mbio, hautamuacha. Akikushika hivi ni nyoka, basi anakufunga kisa sawa kwa mnyama mmoja. Lakini anakuja kutesa akina nani? Anakuja kutafuta nani? Anakuja kutafuta mwenye ana muhuri wa nani? Mwenye ana muhuri wa Mungu.
Oh yes.
Na ndiposa leo wana wa Mungu nimesema kuna mtu Mungu anatafuta mwenye alikuwa akiteseka, mwenye alipatana na hili jeshi, mwenye alipatana na mchawi, mwenye alipatana na mganga.
Amen. Oh yes. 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 Oh yes.
Wakati haukuwa na muhuri wa Mungu, haukuwa umepigwa muhuri.
Yes. Yes.
Huyo Mungu ndio mtu anatafuta, apigwa muhuri leo ili maadui akikuona apite kando yako, ili maadui akikupata wapite kando yako.
Amen. Amen.
Ai! Haleluya!
Amen.
Nimefika mpiga muhuri leo, maana alikuwa ameona kwamba lile jeshi linapokuvenye linakupeleka mbio, na hakuna kitu kingine kitakutetea hapa.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Najua mwingine amejiuliza, ai, sasa tutapigwa nini hiyo?
Amen.
Lakini kwenye macho ya kiroho inaonekana ukiwa na muhuri wa Mungu unapatana na mganga anakufa.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Ukiwa na muhuri wa Mungu unapatana na mafrimason wanakuondokea.
Yes. Yes. Amen.
Ukiwa na muhuri wa Mungu unaenda kuuliza kazi, mlango unafunguka.
Oh yes. Yes. Amen.
Ukiwa na muhuri wa Mungu mapepo yanakata kona.
Yes. Amen. Hey. Hallelujah.
Imetoka kwa Bwana.
Amen.
Mungu ananena na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ati ukiwa na muhuri wa Bwana wawezi wakakudhuru, wawezi wakakupata, wawezi wakakusogelea, lakini kama una muhuri wa Mungu basi watakukabisa.
Yes. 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 Oh yes. Amen.
Ninaangalia yenye nguvu yenye imebebwa na yule muhuri wa Bwana ni ya kutisha sana, yenye mpaka shetani akikuona anasema wachana na huyu mtu, wachana na yeye.
Oh yes. Amen. Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ili waamini ni kweli. Ukiangalia hapa mahali hapa pako tofauti, eh? Hapa huyo ndugu yangu Katana naweza muita hapa akatoa tena. Mchanga umefanya nini? Umefura kutoka chini, umepanda juu. Tulipoangalia mchanga si wa kuokotwa tukawekwa hapa, umefura kutoka chini. Tukachukua fagio. Katana huyu ndiye alichukua hiyo fagio, akafagia hivi. Tulikuwa tunadhani labda ni kinyesi iko hapo amefunika, lakini tunapoangalia hii ni mchanga imesukuma kutoka chini kidogo. Aliposongeza mchanga tukaona bado ni mwendo wake ni hapa tu. Alienda mbio sana, akakuja na chepe, akatoa chepe ya kwanza, ya pili, ile ya tatu tunapatana na mfupa umefungwa ribbon ya red. Ni kweli Katana?
Amen.
Na baadaye nikagundua ni zile zenye walikuwa wanaekanga chini. So anakuja kwa shamba yako anakuchimbia, wewe haujui, anakuchimbia. Sasa mwenye hii shamba alikuwa amechimbiwa aachane na hii shamba. Na ni kweli ukimsikiza anasema pesa zilipotea, sina uwezo wa kujenga. Lakini wakati Bwana ametuelekesha hapa, akasema hapa kujengwa madhabahu kuchomoka, kwa sababu kuna watu wamepigwa muhuri wa Bwana, wawezi wakadhuriwa na mifupa ya uchawi, wawezi wakashikwa na uchawi, kwa sababu wamepigwa muhuri.
Hey. Hey. Amen. Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu mahali hapa kuna muhuri wa Bwana, zinaanza kuchomoka zenyewe, zinasalimu amri.
Yes. Amen. Amen.
Hey, haleluya!
Hallelujah. Amen.
Hiyo ndio muhuri yenye nazungumzia, iko very powerful.
Amen. Amen.
Hata kama walichimba, hata kama sitaanza kutingika, sitatingika, sitatingika, sitasema basi siwezi nikakaa hapa, sio mahali nilitumwa, nilitumwa wrong side, siwezi nikakaa na huyu, niko wrong side, let me out and let me go.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Hivyo ndivyo watasema, kwa maana ukipigwa muhuri watatingika tingika.
Amen. Yes. Yes. Amen. Hallelujah.
Muhuri wa Bwana hutawatingiza.
Amen. Amen.
Haijalishi walipanda kwa miaka mingapi, haijalishi walionekana kwa miaka mingapi, haijalishi walikuja usiku ama mchana, wakati uko na muhuri wa Bwana, kukanyanga tu peke yake, kukanyanga tu hivyo peke yake, wanaanza kutoka chini, wanaanza kusalimu amri wa
Yes. Amen. Yes. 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 Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Leo nakwambia unatoka hapo ukiwa new blood.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo unatoka ukiwa mpya.
Amen.
Ako kawoka basi kukalia leo. Leo katajua kajua.
Out katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Ate muhuri wa Bwana unapokukalia hapa, wanakuona wanakata kona, kwa sababu hawezi wakakudhuru, hawezi wakakupata.
Amen.
Wataingia wapi? Watapata njia gani? Wakati uko na mtu anakutetea, hako mbele kama crown. Ukipatana na polisi hata kama ni mtoto, utakata kona. Ni kweli? Upatane na polisi hata kama ni mtoto wako wewe mwenyewe, utaanza kusikia uko ndani, jambo tofauti, na unaweza shindwa ni kwa nini kirauni kinawekwa hapa. Hebu jiulize hiyo swali, kwa nini kirauni isingewekwa na huku nyuma? Kwa nini kirauni isiwekwe hapa ikalie huko? Akiweka kofia naeka anasimama akiwa anaangalia kama kamekaa vizuri, anajaribu saluti, anasema yes sir, hapo niko sawa. Sasa anajua tu akikanyanga tu nje hivi na kiatu yake, watu wawe na hiyo mbuti na hiyo uniform, halafu watu wainue kichwa hivyo waone kirauni, kila mtu anaanza kukaa namna hii. Hallelujah. Because it's the power, authority.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yani nguvu na mamlaka.
Amen.
Kasa na kadogo kanasimamisha turela. Akiangalia kule anaona yule anasema huyo ni ovande. Turela inakanyangwa. Wewe enda bila kirauni, utafagiliwa, utatupwa kule.
Mm.
Lakini ukiwa na kirauni, ikiwa inakuja, hata ukiangalia huku, uinua mkono namna hii, inasimama mpaka hapo.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Na wanasema wanashughulisha upande, unasema nini?
Amen. Yes. Yes.
Unaambia kwa mamlaka, gari weka kando.
Yes. Yes.
The same ukipigwa muhuri, ukiwa na kirauni cha Bwana utawasimamisha, utawaambia stop, weka kando, simama mchawi, enda kaburini, simama magonjwa, enda jehanamu, simama masikini, enda kwa shimo.
Yes. Yes. Amen. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
In the name of Jesus.
Yes. Amen.
Hey, kirauni cha Bwana, huyo ndio muhuri wa Mungu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Uko na nguvu kuliko kirauni cha dunia.
Amen.
Akisimama hapa serikali ya dunia inasalimu amri.
Yes. Amen.
Hiyo ndio nazungumzia habari zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nguvu yenye iko kwenye muhuri wa Bwana, hiyo ndio kirauni.
Yes. Amen.
Unaweza shindwa kwa nini hawa wanyama waliambiwa kwamba mkadhuru mwenye na kirauni. Mbona wakutuma kwa mwenye kuna kirauni? Maana walijua pale kuna nguvu na kuna mamlaka na kuna uwezo na kuna jeshi na kuna masilaha na kuna makombora, kuna gruneti, kuna jet fighters, kuna kifaru.
Yes. Amen. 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 Yes. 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 Amen.
Na wakijua tukifika pale tutapigwa mpaka chini.
Yes. Yes.
The power of the Lord Hiyo imewekwa kwako. Ndio kirauni cha Bwana. Hallelujah. Praise the Lord. Soma nami kwenye kitabu. Soma nami hiyo kitabu cha Ufunuo 7. Kitabu cha Ufunuo 7. Nataka uelewe. Maana leo tunaenda kupigwa muhuri wa Bwana. Leo muhuri unatembea baba. In the name of Jesus. Wale wamekuzoea kukupata hawatakupata tena.
Amen.
Maana ulitoka kama wewe si mwanajeshi, lakini ukirudi unarudi umevikwa uniform mpya na kirauni cha mamlaka. Ukiingia hapa utaongea, kuingia peke yake watakuwa wameanza kuchukua vitu vyao wakiondoka.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Soma Ufunuo 7 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes, soma kwa jina la Yesu.
Nikaona malaika mwingine
Nikaona malaika mwingine
akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai,
mawio ya jua. Yes. Mwenye muhuri wa Mungu aliye hai.
akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne
Akawapigia kelele, akapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne
waliopewa kuidhuru nchi na bahari,
waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema,
akisema, msidhuru nchi wala bahari
msidhuru nchi wala bahari wala miti,
wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu
hata tutakapomaliza kuwatia muhuri watumwa wa Mungu
wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Haleluya.
Amen.
Hata malaika mwingine akasimama akapiga kelele, akaambia wale malaika walikuwa wametumwa kwenda kudhuru nchi, kwenda kudhuru bahari.
Oh yes.
Maandiko inasema huyo malaika akasimama kama penye nimesimama, akapaza sauti kuu, akawaambia, sikizeni, Jehova Mungu asema msidhuru nchi wala msidhuru majani wala msidhuru miti mpaka tumalize kuwatia watu wa Mungu muhuri.
Yes. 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 Yeah. Yes. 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 Amen. Hallelujah.
Mpaka kwanza tuwatie watu wa Mungu muhuri katika juu ya vipaji vyao.
Amen. Amen.
Wakaambiwa hapana, msiachilie mapigo, hapana, msiwadhuru, hapana, msiachilie moto, hapana, hakuna magonjwa kwao, hapana, hakuna taabu kwao, hiyo msiachilie, hapana, msiachilie moto, hapana, ngojeni kwanza.
Eh. Yes. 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 Mm. Yes.
Imesimamishwa. Haleluya.
Amen.
Imefanya nini?
Mesimamishwa.
Imesimamishwa. Huyo ni malaika mwenye authority.
Oh yes.
Ndio nataka nikuonyeshe maana ya muhuri wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mwenye alipewa hiyo mamlaka akatie watu wa Mungu muhuri, hako na mamlaka mpaka ya sauti ya kusimamisha wale wanaenda kudhuru.
Amen. Amen.
Unasikia anasimama anasema, wewe, wewe, kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana anasema mgonje.
Amen.
Power. Hallelujah.
Amen.
Authority. Kwa sababu yeye amebeba ile authority. Alright? Yeye ile muhuri, yeye ndiye amebeba authority, power. Anasema ngojeni. Jehova Mungu asema mngoje kwa mamlaka.
Amen.
Tumalize kutia watu muhuri. Tukimaliza kuwatia muhuri, sasa mnaweza mkafanya kazi yenu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nilikuwa nahubiri Nairobi, nimealikwa Nairobi kuhubiri. Nilikuwa kwa madhabahu kama venye nimesimama. Ujumbe wenye nilikuwa nimeandaa, nilipofika kwa madhabahu ikabadilika. Ili change tu. Nimeandaa vizuri, lakini nilipofika kwa madhabahu hivi ikabadilishwa shua. Nikapata ninahubiri ujumbe tofauti sana. Kuna msichana alikuwa amekaa kama kule nyuma. Amemaliza university, alipita vizuri sana. Lakini akaenda kufanya interview, akaenda kila mahali interview. Yeye hawezi akachukuliwa. Na Inapenya kwake. Na nikapata Roho wa Mungu alikuwa anasema ninatafuta mtu. Ule msichana alisema mimi ndio mtu. Ndani yake.